Ni mara ya tatu sasa kwa jeshi la polisi mkoa wa Manyara kuokoa mamilioni ya fedha za wafanyabiashara, ambapo kiasi cha shilingi milioni 21 tena zimeokolewa mkoani hapa. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia Gift Frederick miaka 22, mkazi wa Mererani, kwa tuhuma za kuiba fedha kiasi cha shilingi milioni 21 na kuzichimbia chini ardhini. Awali jeshi la polisi mkoa wa Manyara liliokoa shilingi milioni 20 za mfanyabiashara mjini Babati, kisha kuokoa shilingi milioni 47 za mfanyabiashara mwingine wa mji mdogo wa Mererani, na leo tena kiasi cha shilingi milioni 21 za mfanyabiashara mwingine hapa Mererani zimeokolewa.
Mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023 majira ya jioni huko Mererani katika mtaa wa Kangaroo wilaya ya Simanjiro tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Gift Frederick, huyu ana miaka 22, akiwa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 19. Hizi fedha ni mali ya wizi, ni mali ya Isaya Filipo, huyu ana miaka 29, ni mfanyabiashara, ni mkazi wa Mererani. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kutoka kwa wasili na kwa kutumia weredi wa kupelelezi pamoja na maadili tulionayo jeshi la polisi na kwa kushirikiana na wananchi tulifanikiwa kukamata fedha hizo.
Kamanda wa jeshi la polisi ACP George Katabazi hapa anaonyesha sehemu fedha hizo zilipokuwa zimefichwa.
Hizi ndio fedha ambazo tumeweza kuziokoa kiasi ya shilingi milioni 19,700,000 ambazo mtuhumiwa aliziiba, na aliiba jumla ya shilingi milioni 21, lakini tumefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 19,700,000. Na baada ya wizi huo alienda akazificha, alichimba shimo na kuzifukia na kuzificha ili zisiweze kubainika. Hombe wananchi waache tabia za kuhifadhi fedha majumbani, fedha nyingi, kiasi cha fedha nyingi majumbani, watumie taasisi za kifedha.
EATV tumezungumza na mfanyabiashara aliyeibia fedha hizo, huku baadhi ya wananchi nao wakieleza.
Nampongeza afande RPC wa mkoa wa Manyara, Afande Katabazi. Bila kusahau, napenda kumshukuru mkuu wa kituo wa Mererani Afande Dominic na timu yake ya upelelezi, akiwemo Afande Edwin na Kennedy. Wamenipa ushirikiano wa kutosha.
Alafu akitaka kuzitumia ziwe rahisi pia. Kwa hiyo pia jamii inatakiwa pia ipelekewe elimu, kwa sababu katika mazingira ya kuweka hela chini kuna wakati mwingine inaweza kuchangia pia vifo, na wakati mwingine pia na fedha labda zikapotea na zikawa hazina maana yote kuendelea kuwepo kule. Kwa hiyo hasa.
Nikiripotia EATV kutoka Mererani mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.